Kijana anayedaiwa kuuza chakula aina ya senene katika ndege ya abiria katika taifa la Uganda ameripotiwa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka matatu. La kwanza ilikuwa ni kuleta usumbufu kwa abiria, la pili ni kukaidi maagizo ya wafanyakazi wa ndege, na la tatu ni kufanya vitendo vinavyoweza kusababisha kuenea kwa virusi vya COVID-19. Shtaka la ushawishi wa mazingira ya kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona linatajwa kuwa ni hukumu ambayo inaweza kuchukua hadi kifungo cha miaka 7 gerezani na hivyo kumfanya kuwa katika hatari ya kutumikia kifungo hicho. Kijana huyo Mubiru Paul amekamatwa siku ya Jumatatu pale alipotua katika uwanja wa ndege wa Entebbe akitokea Dubai na kufunguliwa mashtaka hayo matatu siku ya Jumanne ya Novemba 30 mwaka huu 2021. Mbali na kijana huyo, mwingine anadaiwa kurekodi video hiyo kwa kutumia simu yake mkononi aitwaye Hajib Kigundu, naye ametiwa mbaroni na kuunganishwa katika mashtaka hayo. Video inayosambaa katika mitandao ya kijamii inamuonesha kijana huyo Mubiru Paul akiwauzia senene abiria wa ndege hiyo ambao walionekana kucheka kwa kitendo hicho, huku wakiendelea kuwanunua senene hao kwa kupimiwa na kufungashiwa katika pakiti za vifuko vya plastiki. Shirika la ndege la Uganda Airlines limelaani kile lilichokiita kuwa ni tukio la ukatili, na vyombo vya habari vya ndani ya Uganda vimeripoti kuwa baadhi ya wafanyakazi wa shirika hilo wamesimamishwa kazi kutokana na tukio hilo. Mimi ni Harith Jaha.